Bwana, katika picha picha bwana, tumekutana na moja kati ya interview ya mamake na Diamond Platnumz kwenye gazeti la Mwananchi Sports, ambapo alikuwa akijaribu kupiga story kulingana na situation ambazo zimekuwa zikiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Unakumbuka siku ya juzi mamake na Diamond aliweza kuchapisha moja kati ya video ambayo ilikuwa inaonyesha nyumba nzuri kali, na alikuwa akikagua, mafundi alikuwa akiendelea kufanya finish na vitu kama hivi hapo, sio? Sasa mamake na Diamond Platnumz, moja kati ya maswali ambayo nimekutana nayo ni mahusiano yake yeye pamoja na mkwe wake Zuchu, au sio? Sasa alijaribu kueleza namna wao wamekuwa wakiishi yeye pamoja na Zuchu katika mahusiano yeye pamoja na kijana wake Diamond Platnumz. Sasa mamake na Diamond bwana, I mean kwamba Mama Dangote amezungumza, anasema kwamba yeye na Zuchu hawana ugomvi wowote licha ya purukushani tofauti tofauti ambazo zishawahi kutokea hapo awali, lakini hawana ugomvi wowote, na amejitahidi sana kujiweka mbali kujihusisha na mahusiano ya kijana wake kwa sababu hataki kumpangia kijana wake nani wa kumchukua, nani wa kumwacha. Kikubwa tu anakaa na Nasibu kwa ajili ya kumwelekeza maisha namna ambavyo yalivyo na vitu kama hivi hapo. Kwa hiyo huwa hapendi kuingilia mahusiano ya kijana wake, atakacholetewa kwake ndicho atakachokifanya. Na hayo alikuwa nimejaribu kunukuu kile ambacho alichokizungumza mamake na Diamond Platnumz kwamba atakacholetewa na Diamond ndicho atakachokifanya. Kama atapelekewa Zuchu basi atabaki na Zuchu, lakini kama atapelekewa mtu mwingine basi itakuwa ni hivyo. Kwa hiyo yeye anajaribu kutoa ushauri tu kwenye mahusiano ya kijana wake na vitu kama hivi hapo. Lakini mbali na haya yote pia amezungumza kuhusiana na sasa yeye pamoja na ndugu zake namna ambavyo wanatamani kutarajia kupata mtoto kwa Zuchu. Anasema kitu cha kwanza ambacho anachompongeza Zuchu ni uvumilivu, kwa sababu amekuwa na mwanaume ambaye anatamaniwa na watu wengi sana. Amekuwa na skendo za watu wengi sana, amehusishwa kwenye ishu nyingi sana za wanawake ambazo kwa mwanamke mwingine wa kawaida angekuwa ameshaondoka, lakini anamsifu kwa uvumilivu na ni mtu ambaye anapenda sana kuamua jambo lake ili liende. Kwa hiyo anampongeza kwa hilo. Lakini kuhusiana na ishu ya mtoto anasema kwamba Mungu akijalia basi tunaweza nikapata mjukuu. Kwa hiyo hii ni moja kwa moja zile ambazo Zuchu amekuwa akituficha, sijui mara sema ana mimba mara nini. Mama Dangote ameweka kodi hapa kwamba Mungu akijalia inshallah atapata mjukuu. Bana, hizi ni tips ndogo ambazo nimeweza kukutana nazo kwenye gazeti la Mwananchi. Nikaona tushare pamoja hapa ili tuweze kukaa sawa, au sio? Kwenye upande wako wa comment unazungumza nini kuhusiana na hicho kizungumza mamake na Diamond Platnumz?